Kitendo cha Karim Benzema kushinda tuzo ya mchezaji bora soka wa dunia maarufu kama Ballon d'Or imethibitisha ubora wake aliyoonyesha ndani ya klabu ya Real Madrid msimu uliopita, lakini pia ni uthibitisho kwamba yeye ni mchezaji aliyebadilika baada ya kuondolewa kwenye timu ya taifa ya Ufaransa kutokana na kashfa ya kuvujisha klipu ya ngono. Mshambuliaji huyo wa Real Madrid ambaye juzi Jumapili aliongoza klabu hiyo kuwatungua watani wao wa jadi Barcelona, ndiye aliyekuwa anapewa nafasi kubwa kushinda tuzo ya Ballon d'Or katika sherehe za Jumatatu jijini Paris nchini Ufaransa, jambo ambalo kweli limetokea. Benzema anakuwa Mfaransa wa tano kutoa tuzo hiyo na wa kwanza tangu Zinedine Zidane ainyakue mwaka 1998. Ushindi wake ulionekana kama hitimisho la utabiri uliotangulia huko Ufaransa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Le Parisien ambalo juzi Jumatatu liliweka kichwa cha habari kisemacho kisasi cha asiyependwa. Benzema mwenye umri wa miaka 34 alikuwa mchezaji wa kawaida baada ya kufungiwa kuchezea timu ya taifa ya Ufaransa kwa muda wa miaka 5.5 kwa sababu ya kuhusika kwake katika kashfa ya udukuzi wa simu ya mchezaji mwenzake wa zamani Mathieu Valbuena mwaka 2015 na kutishia kuvujisha video ya ngono ya mchezaji huyo. Mzaliwa huyo wa jijini Lyon, kesi yake ilianza kusikilizwa mwishoni mwa mwaka jana na kuhukumiwa kifungo cha mwaka mmoja jela au faini ya dola za Marekani 84,150. Hata hivyo, baada ya hukumu hiyo, Juni mwaka huu mchezaji huyo aliamua kutokata rufaa dhidi ya hukumu hiyo, akiwa na shauku ya kufungua ukurasa mpya wa maisha na kuweka kipaumbele kwenye soka. Katika kipindi hicho alikuwa amekamilisha msimu mzuri akiwa na klabu yake baada ya kuifanya Real Madrid kutoa ubingwa wa ligi ya mabingwa na pia ubingwa wa Uhispania. Hebu tutazame msimu wa kipekee wakati vigezo vya tuzo vikibadilishwa ili kuzingatia msimu mzima uliopita badala ya mwaka wa kalenda. Uchezaji wake ulimaanisha kulikuwa na matarajio madogo ya mtu mwingine kushinda Ballon d'Or. Benzema alifunga mabao 44 katika mechi 46 alizochezea Real Madrid msimu uliopita, yakiwemo 27 kwenye La Liga ambako alimaliza akiwa mfungaji bora wa ligi kuu ya Uhispania. Lakini kiwango chake bora zaidi kilikuwa kwenye ligi ya mabingwa ambayo pia alikuwa mfungaji bora akiwa na mabao 15 katika mechi 12 alizocheza. Akiwa amevalia kitambaa cha unahodha, Benzema alifunga mara 5 katika hatua ya makundi kwenye kikosi cha Carlo Ancelotti, lakini muhimu zaidi ni kufanikiwa kutinga katika raundi ya mtoano. Alifunga mabao matatu, yani hat-trick, dakika ya 17 za kipindi cha pili katika ushindi wa kuvutia wa marudiano wa hatua ya 16 bora dhidi ya Paris Saint-Germain, yani PSG, na lingine ugenini kwa Chelsea katika mechi ya kwanza ya robo fainali. Lilikuwa pia bao lake la muda wa ziada katika mchezo wa marudiano ambao ulifanya Chelsea kurejea patupu, na akafunga mengine matatu kwenye mechi zote za nusu fainali dhidi ya Manchester City, likiwemo la dakika za nyongeza katika mchezo wa marudiano ambao ulihakikishia Real Madrid kutinga fainali. Hakuwa mchezaji bora kwenye mechi ya fainali, bali Vinicius Junior ndiye aliyechukua heshima hiyo kutokana na bao pekee kwenye mchezo huo dhidi ya Liverpool. Hata hivyo, Madrid wasingepata ushindi huo dhidi ya vijogoo hao mjini Paris bila mchango wa Benzema kwenye kikosi. Mshambuliaji huyo wa zamani wa Lyon sasa ameshinda ligi ya mabingwa mara 5 tangu alipohamia Madrid, Uhispania, akiwa na umri wa miaka 21 mwaka 2009. Na nukuu hapa alichokisema Benzema: "Kilicho muhimu zaidi kwangu ni kushinda mataji ya pamoja. Ukifanya mambo vizuri uwanjani, tuzo binafsi zitafuata," Benzema alidokeza hivi karibuni. Tuzo hii ya dunia inakuja baada ya kutajwa kuwa mchezaji bora wa UEFA Msimu uliopita kwenye sherehe iliyofanyika mwezi Agosti, mbali na kufurahia mafanikio katika ngazi ya klabu, Benzema pia alishinda taji lake la kwanza la kimataifa akiwa na Ufaransa katika ligi ya mataifa, akifunga katika fainali wakati wa Faransa hao walipoilaza Uhispania 2-1. Hebu tumtazame Benzema nje ya uwanja. Baada ya kutokuwepo kwenye mashindano ya kombe la dunia mwaka 2018 ambalo nchi yake iliibuka kidedea, sasa Benzema ana matumaini ya kumaliza mwaka vizuri kwa kuisaidia Ufaransa kutetea taji hilo nchini Qatar katika siku yake ya kuzaliwa ambapo atatimiza miaka 35 Disemba 17. Benzema ambaye babu yake alihamia Ufaransa kutoka Algeria, alilelewa katika kitongoji Bron kilichopo jijini Lyon. Haraka aliibuka kuwa na kipaji cha kusisimua katika klabu ya Lyon. Wakati huo ilikuwa klabu kubwa ya Ufaransa kabla ya kuhamia Real Madrid ambako alikaa miaka mingi chini ya kivuli cha Cristiano Ronaldo, na mara kwa mara alijikuta katika kashfa za nje ya uwanja. Kabla ya kashfa hiyo ya ngono, mwaka 2013 yeye na nyota mwenzake wa kimataifa wa Ufaransa Franck Ribéry walihusishwa pia katika kashfa ya kushiriki ngono na binti Zahia Dehar aliyedaiwa kuwa na umri chini ya miaka 18. Hata hivyo, katika kesi hiyo ya madai ya kufanya mapenzi na mtoto mdogo, Ribéry alikiri kushiriki kitendo hicho na binti huyo bila kujua umri wake, lakini Benzema alikanusha madai hayo. Aidha, katika miaka ya karibuni Benzema ambaye sasa amekomaa na kukua kisoka, ameruhusu soka lake kuzungumza. Ndio maana mwaka 2020 Zidane hakuwa na shaka alipoulizwa kama anadhani Benzema ndiye mshambuliaji bora zaidi wakati wa nchi yake, akajibu ndio. Mtazamaji wa MwanaHALISI, tafadhali endelea kutufuatilia katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter. Lakini pia chini ya video hii unaweza ukasubscribe, like na kushare. Na vile vile unaweza kutia comment yako hapo. Mimi ni Kelvin Nyorobi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.